Nimechangia damu mara 87. Katika kuchangia damu, nilivyochangia damu sikupata shida yoyote. Watu wengi huwa wanaogopa kwamba au ukichangia damu utapata matatizo sijui nini. Hapana, mimi sikupata matatizo aina yoyote tangu nianze mpaka leo. Kwa hilo namshukuru Mungu, Mungu wetu ni mwema. Na natoa wito kwa wakazi wa Kilimanjaro, Tanzania nzima, watu tujitokeze kuchangia damu, kwa sababu damu ni uhai. Damu haipatikani kwenye mti, damu ni kwa binadamu tu. Haifai damu ya kitu chochote au mnyama yote kuwekewa kwa mgonjwa, hapana. Damu hii inasaidia hata watoto wadogo, wamama wajawazito, ni kwa ajili ya watu wote ambao labda majeruhi. Kwa kweli tujitoe. Ndio wito wangu kwa Watanzania wote.
Naitwa Mohamed Gaspar Chitime, ni mchangia damu wa hiari.
Ni mara ngapi sasa hivi unachangia damu?
Hii mara 23 nachangia sasa hivi.
Kwa nini umeamua kuja?
Na
Kwa nini umeamua kuja kujitolea?
nimeamua tu kujitolea
Kwa nini? Nini kimekusukuma?
ili nijue tu afya yangu. Kila baada ya miezi 3 nakuwa napata najua afya yangu inakuwaje.
Unashauri nini wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro?
Naam. Na washauri waje kujitolea kuchangia.
Unawashauri.
Kwa wengi wa masiku wajua kwamba damu inauzwa, kumbe sivyo.
Kanda ya Kaskazini. Kanda ya Kaskazini inahudumia mikoa minne, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Arusha, Manyara na Tanga. Kwa hiyo tunahudumia takriban watu kama milioni 7.5, milioni 8 hivi. Na sasa hivi tuko kwenye kampeni ya mchangiaji damu ambayo inafanyika, of course ni maadhimisho ya dunia kabisa na kitaifa yanafanyika mkoani Songwe. Na kwa kanda ya Kaskazini maadhimisho haya tunayafanyia hapa ofisini kwetu ambapo ofisi zetu ziko mkabala na hospitali ya KCMC. Na leo ndo siku ya kilele ya siku ya mchangiaji damu. Of course huwa tunaanza kuadhimisha maadhimisho haya kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 mpaka tarehe 14 ambayo ni leo. Kwa hiyo ni wiki mbili ambazo tunafanya uhamasishaji na kukusanya damu, na kauli mbiu ambayo tunayo mwaka huu ni kuchangia damu ni kitendo cha mshikamano, tushirikiane kuokoa maisha. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwa sasa hivi ni kuwasisitiza jamii, wananchi wote wajitokeze kuchangia damu, na unapochangia damu ni sadaka, lakini pia unaokoa maisha ya mtu ambaye pengine angekufa kwa kukosa damu. Lakini unapochangia ni kama unasaidia kuokoa maisha ya mtu ambaye pengine angefariki au angepata madhara mengine. Kwa hiyo niwasisitize watu wote kuchangia damu. Uchangiaji wa damu ni kwa watu ambao miaka yao ni kuanzia miaka 18 kwenda mbele, uzito wa kilo 50 kwenda mbele. Na usisubiri mpaka uwe na mgonjwa ndio uchangie damu, hapana. Inafaa uwe unachangia damu kwa hiari, na ukichangia namna hiyo utasaidia upatikanaji wa damu kwa haraka pale hospitalini. Maana yake ukisubiri mpaka uwe na mgonjwa, maana yake damu itabidi itafutwe, kwanza uchangie, atafute mtu achangie, ipimwe, na hiyo michakato mingine unakuta inaweza ikaleta madhara, mtu akachelewa kupata ile damu. Na nikirudi kwenye kipindi hiki cha kampeni mpaka sasa hivi kwa kanda, of course hii kampeni inafanyika katika halmashauri zote nchi nzima. Na kwa ofisi yetu hapa kama kanda tumekusanya unit mpaka sasa hivi tumekusanya unit 1523 kati ya unit 1076 ambazo tunatakiwa kukusanya. Kwa hiyo tumefika zaidi ya 140%. Na kama mnavyoona huko watu wanaendelea kuja wanachangia, na tunafikiri tutaendelea kupata damu nyingi na kuzidi kusaidia kuzipeleka mahospitalini na ambapo zitasaidia wagonjwa mbalimbali. Kwa hiyo niwaombe madaktari katika mahospitali, kwa sasa damu tunazo nyingi, hasa hasa zile hospitali kubwa, kama wana uhitaji wa damu wafanye requisition kwetu tuwapatie damu. Kuna wagonjwa wako hospitalini walikuwa wanasubiri damu ipatikane wafanyiwe operation. Sasa tunaomba madaktari wafanye hizo operation, waombe.